Mfahamu Mtakatifu INYASI wa Loyola, padre na mwanzilishi wa shirika. Kila ifikapo Julai 31 ya kila mwaka, Kanisa Katoliki ulimwenguni kote huadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu INYASI wa Loyola. INYASI alizaliwa mwaka 1491 huko Loyola nchini Hispania. Wazazi wake Bwana Bertrani Yanez da Onazi na Bi Maria Saenzi de Licona walikuwa matajiri sana. Mungu aliwajalia kupata watoto 11, watatu wakiwa wa kike na wanane wa kiume. INYASI ndiye aliyekuwa mtoto wa mwisho. Katika ujana wake alijiunga na jeshi, akafanya kazi ya uaskari, akapigana kwa uhodari na maadui wa nchi yake. Walipokuwa karibu kuuteka mji wa Pamplona, alipigwa risasi mguuni. Akapaswa kulala kitandani kwa siku nyingi ili mguu wake upate kupona. Alidhurika sana kwa maana hakuwa na kitu chochote cha kufanya hapo kitandani kutwa kucha. Mwishowe aliomba kitabu cha kusoma, akapewa kitabu cha maisha ya Yesu na maisha ya watakatifu. Baada ya kukisoma, alitambua ubatili na utupu wa maisha aliyokuwa anayaishi. Aidha, alipata kutambua kuwa ujasiri wa kweli unapatikana katika kufuata mfano wa watakatifu kuliko ushujaa wa kijeshi. Akajiuliza mwenyewe, kama hawa waliweza kufanya haya yote, kwa nini mimi nisiweze? Akaweka nia ya kumtumikia Yesu mfalme. Alianza kufikiri juu ya maisha yake kiroho, na siku moja Bikira Maria alimtokea na mara mashaka yake yalikwisha. Alijitolea mwili na roho kwa Yesu, akiapa kumtumikia mpaka kufa kwake. Atakuwa askari wa Kristo na kufuata matendo ya ujasiri ya watakatifu. INYASI alipopona, alienda katika kanisa la Monte Serrate, akaungama dhambi zote alizozitenda tangu kupata akili. Alivua mavazi ya kiaskari, akautundika upanga wake kwenye altari ya Bikira Maria. Alijificha muda wa mwaka mzima pangoni mwa Manresa, akisali na kufunga kutwa kucha. Akafanya safari ya hija kwenda nchi takatifu. Wakati huo alikuwa na umri wa miaka 33. Alisoma Kilatini kule Barcelona na baadaye kwa miaka 11 alisoma falsafa ya teolojia katika vyuo vikuu mbalimbali. Kule Paris nchini Ufaransa alichukua shahada ya uzamili mwaka 1535. Aliweza kuwavuta vijana sita wakajiunga naye katika maisha ya sala, kujinyima, ufukara na kufanya mazoezi ya kiroho. Kati yao walikuwepo watakatifu Petro Fabel na Francisco Xavier. Papa Paulo watatu aliwachukulia hawa mapadre wanaoishi maisha ya nidhamu kali kama kiini cha aina mpya ya jumuiya ya kitawa. Waliweka kiapo cha utii kwa Papa. Papa aliona elimu na maarifa waliokuwa nayo vijana hawa kama chachu ya kupambana na ujinga na malimwengu ambayo yalikuwa yanatishia kuporomosha maadili ya kanisa. Baada ya jumuiya yao kuthibitishwa mwaka 1540, INYASI aliteuliwa kuwa mkuu wa shirika na akatunga katiba ambayo iliweka pembeni mambo matatu: utaratibu wa watawa kuvaa kanzu, kufanya mazoezi ya kiroho ya pamoja na kuimba ofisio. Badala yake ilisisitiza kutumia muda mwingi kuhubiri, kuungamisha, kuongoza watu kiroho na kufundisha vijana dini mashuleni na vyuoni. Shirika la Wajesuiti lilienea kwa kasi katika miji yote nchini Italia, wakihudumia maskini na wagonjwa, wakihubiri mitaani na kufundisha Injili kwa maneno na lugha rahisi, wakisisitiza kupokea Ekaristi Takatifu mara kwa mara. Walienea pia katika maeneo mbalimbali duniani kama barani Afrika, Amerika, India na Japan. Hadi INYASI anafariki dunia, shirika lilikuwa na miaka 16. Wanashirika walikuwa wapatao 1000 na nyumba zaidi ya 100. INYASI alisisitiza wanashirika washike imani sahihi ili wazushi waone mfano wa imani hiyo katika matendo ya upendo na fadhila nyingine za Kikristo. Mwezi Julai mwaka 1556 alitangazwa mwenye heri na Papa Paulo wa tano.
Mnamo tarehe 27 mwezi Julai mwaka 1607 alitajwa mtakatifu na Papa Gregory wa 15 tarehe 12 ya mwezi Machi mwaka 1622. Alitangazwa kuwa msimamizi wa wale wanaofanya mazoezi ya kiroho na mafungo mnamo mwaka 1922 na Papa Pio wa 11. Tafakari. Kadiri mambo yanavyoonekana kukatisha tamaa, kadiri hiyo hiyo tunapaswa kumtumaini Mwenyezi Mungu. Wakati msaada wa binadamu unaposhindwa, Mungu yu karibu nasi. Mtakatifu INYASI wa Loyola, padre na mwanzilishi wa shirika, utuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.